Na kusalimu katika jina la Yesu. Tunapokwenda kuanza sasa Yohana sura ya 15, tutasoma ule mstari wa 14 hadi wa 15. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye semina hii, na naamini maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Na kuna mambo ya msingi sana nitazungumza na wewe, yatakusaidia kwa sababu umekaza kumtaka Mungu. Yohana 15 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inaandika nasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkiitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Umeona maneno hayo? Yote niliyosikia kwa Baba yangu nafanyaje? Kwa hiyo rafiki ni mtu ambaye unaweza ukamwambia siri yako. Si ni sawa? Rafiki ni mtu wa namna gani? Rafiki ni mtu unayeweza kumwambia nini? Siri yako, mambo yako ya moyoni. Huyo ndio rafiki. Yesu anasema siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nawaita rafiki kwa sababu yote niliyosikia kwa Baba nawaambieni. Si ni sawa ya? Ehe. Kwa hiyo rafiki ni mtu anaweza kufuatana na wewe na kumwambia ama akakwambia yaliyo moyoni mwake. Hilo si ni sawa? Tukirudi kibiblia, Mungu anafunua siri. Yesu Kristo alipokuwa yuko duniani anasema, nawaita rafiki kwa sababu yale yote niliyosikia kwa Mungu Baba na wataarifu. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho Mungu analifikisha kanisa lake, akilifikisha hawezi akaacha kuwataarifu. Kuna kiwango Mungu analifikisha kanisa lake, watu wake. Anapowafikisha kiwango hicho katika ulimwengu wa roho, hata kama uko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, Mungu atachukua hatua ya kutokukuficha jambo lolote. Liwe ni jema, atakutataarifa. Liwe ni baya, atakutahadharisha. Ikifika mahali hapa, jua Mungu sasa si tu yeye anakuwa mwokozi wako, si tu yeye ni mchungaji wako, si tu yeye ni Bwana wa vita kwako, lakini anakuwa pia ni rafiki wa kanisa. Haleluya. Ngoja nikwambie jambo la pili. Anapokuwa rafiki wa kanisa ni lugha inayoonyesha kutokumwogopa. Haimaanishi kumdharau, kutokuogopa. Anakuvuta kwa pendo lake. Lengo aanze kukuambia yaliyo moyoni mwa Baba yake Mungu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu analipenda sana kanisa, ndio maana amelifia msalabani. Si tunaenda sawa? Kwa hiyo anapoona kanisa lake linapendeza na linaenda katika utimilifu wake, katika kiwango chake, atakwambia kama alivyokuwa anamwambia mtumishi wake Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na ule mstari nadhani wa 3. Anamwambia uende mbele zangu ukawe mtu mkamilifu. Maana yake Mungu anapoanza kukupa siri juu ya ufalme wake, kumbuka atakupa siri pia juu ya ufalme wa adui unayewaza juu ya maisha yako. Kumbuka atakupa siri juu ya ufalme wa adui unaopanga juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu amekufanya kuwa rafiki, mtu wa karibu. Rafiki ni mtu wa karibu. Kama ambavyo Mungu analifanya kanisa lake liwe rafiki kwa kiwango alichokifikisha ili kuwataarifu kila jambo. Upande mwingine wa Isaya anasema kabla halijatokea jambo na wapasheni nini? Habari. Ni lugha ya kirafiki. Ni lugha ya kukuonyesha hakuna atakaye kupoteza. Maana kabla halijatokea Liwe kwa adui shetani, liwe kwa Mungu Baba, na wapasheni nini? Habari. Sasa kwa kuwa tunataka kujifunza jambo hili, kumtambua nafasi ya rafiki juu ya maisha yako kiroho, kumtambua ama kutambua nafasi ya rafiki juu ya maisha yako kiroho, sio kimwili, kiroho. Kama Yesu amekutambua kiroho na anakuwa rafiki yako, alafu anakupasha habari kabla hajatokea, anakupasha habari, alafu pande mwingine kama tulivyosoma sasa punde tu anasema siwaiti ninyi watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Nawaambia ninyi rafiki kwa sababu moja, yale ninayotoa kwa Baba nimewapasheni habari. Ndio maana urafiki. Urafiki ni kuwa kitu kimoja, kutokumficha jambo. Si ni sawa? Sasa pia nikakwambia Mungu akikupenda atakutaarifu pia adui anawaza nini juu yako. Adui anatumia mbinu ipi ili kukukamata wewe. Atakutaarifu kwa sababu amekuwa rafiki yako. Atakufundisha, atakuelekeza, atakuonya, atakutahadharisha. Lengo udumu kumpenda Mungu, lengo udumu kuwa salama. Kwa hiyo, kwa sababu tunaishi katika maisha ya damu na nyama, lazima ujifunze kutambua nafasi ya marafiki juu ya maisha yako kiroho. Kutambua nafasi ya marafiki ulionao juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu kiroho, ina maana kubwa sana. Usipotambua hivi vitu, yamkini kila kitu ambacho Mungu angependa kukutendea usitendewe. Kwa nini? Adui naye atainua watu kama marafiki kuja kukublock, hata kama unaona ni rafiki wako wa karibu. Lazima watambue juu ya maisha yako kinini? Kiroho, sio kimwili. Kinini? Kiroho. Ni jambo la msingi sana. Wangapi wanataka Mungu awafundishe yule uwe mtu mzima kiroho? Haleluya. Kuna kupevuka kiroho, kuna kutoka utukufu kwenda utukufu kiroho. Na Mungu anapokuamini anakuambia kama mtu mzima kiroho, anakubonyezea siri kama rafiki kiroho. Sasa unaweza ukawa na marafiki wengine ndani ya kanisa ama ukawa na marafiki nje ya nini? Ya kanisa. Inategemea. Sisi ni wanadamu. Unaweza ukawa na marafiki ndani ya kanisa ama nje ya kanisa, makanisa ya kiroho ama makanisa ambayo si ya kiroho ama ambao si wa kanisani. Sasa juu ya maisha yako kiroho wana athari gani, hasa usipotambua? Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mtu ambaye umemfahamu unapokuwa naye. Ni vizuri ukamjua undani wa ulimwengu wake wa kiroho ukoje. Kwa kuwa amekuwa rafiki, naongelea rafiki, siongelei kila mtu. Si tunakutana na kila watu, si tunafahamiana na kila mtu. Anaweza akawa jirani yako lakini sio rafiki yako. Naongelea juu ya rafiki. Sijui kama naeleweka. Sasa hapo usije ukanitafsiri tofauti, na maana si tukiokoka tujitenge na marafiki na watu. Siongelei kila mtu, naongelea rafiki. Rafiki ni watu wanaofuatana pamoja, ni watu wanaoambizana siri. Kwa hiyo sio kila mtu ni rafiki yako, si ni kweli? Unaweza ukakaa na jirani yako, ni jirani yako, mnaheshimiana. Mnaweza kufanya kazi na mtu, kazini kwako mnaheshimiana, lakini si rafiki. Si ni kweli? Unaweza ukasafiri na mtu mkakaa kiti moja na mkashare maneno moja mbili, lakini si rafiki. Unaweza ukakaa na mgeni, awe ni Mtanzania ama si Mtanzania, awe anatoka mkoa wako ama ametoka mikoa mingine, wilaya yako ama sio wilaya moja, kabila lako au sio kabila lako, lakini mkashare mambo yenu, lakini mkashare juu ya habari mbalimbali, lakini si rafiki. Si ni sawa? Naongelea rafiki. Si unanitofautisha? Naongelea juu ya nini? Rafiki. Rafiki ni mtu mnaoshare pamoja, ni mtu mnaoshirikishana, ni jambo ambalo likikuumiza, likikufurahisha, unampelekea lilivyo. Huyo ni nani? Rafiki. Sasa lazima umjue katika maisha yako kiroho mtu wa namna hiyo.
Lakini wengine ambao nakutana naye, hata sasa mimi nimekutana na watu wengi, tunapeana mikono. Jirani habari yako, umeamkaje? Sijakuona siku mbili. Tupo bwana, nilikuwa nimetoka kidogo ama nilikuwa nipo tu lakini tumepishana kwenye majukumu. Oh, basi bwana asalimia familia. Na wewe hivyo hivyo asalimia. Tutaonana bwana wakati mwema. Sawa bwana, hatutaagana maana siku bado ndefu. Tutaanza kuonana hata baadaye. Yule sio rafiki, yule ni jirani yangu, tunaheshimiana. Si ni sawa? Naongelea juu ya nani? Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mtu ambaye unamfahamu unapokuwa naye, kujua undani wa ulimwengu wake wa nini, wa kiroho ukoje. Wewe ambaye Mungu amekuamini, wewe ambaye Mungu anajifunua kwako. Methali sura ya 18, Biblia inaposema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Mambo mengine Mungu anakupa kama kanisa, unaona ni siri fulani anaifunua ndani ya moyo wako ili ulimwengu wako wa roho usiharibiwe, ulimwengu wako wa baraka usivurugwe, ulimwengu wako wa uponyaji usiharibiwe, ulimwengu wako wa maongozi ya Mungu usivurugwe. Unaelewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Methali sura ya 10 na ngapi? 18 mstari wa 24, mstari wa mwisho kabisa 24. Unasemaje? Unasema hivi, ajifanyaye marafiki wengi, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa nini jamani? Kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Unaona maneno haya? Ajifanyaye marafiki au apataye marafiki wengi, ukawaamini na ukawa unawaambia kila kitu kutoka moyoni mwako bila kuwajua wao katika ulimwengu wa roho, ni kwa uangamivu wako mwenyewe. Sio Sumbi amesema, neno la Mungu limesema. Si sawa? Kwa nini Mungu aandike namna hiyo? Maana yake kweli unaweza ukawapenda watu ukawa marafiki, lakini kama hujamjua katika ulimwengu wa roho yukoje, anaweza akawa baraka kwako, anaweza akawa tansi kwako. Wangapi wanaamini nina Roho Mtakatifu ndani yangu? Wangapi? Roho Mtakatifu ni wa nani? Ni wa Mungu, si ndio? Na wangapi wanaamini watu wengine wanatembea na roho ya shetani ndani? Mtu anaenda kwa mganga ana roho wa Mungu. Mtu anaenda kufanya uchawi ana roho wa Mungu. Mtu anaenda kufanya ujambazi ana roho wa Mungu. Mtu anayekwenda kutapeli ana roho wa Mungu. Mtu anayesema uongo daima ni roho wa Mungu. Sasa akawa rafiki yako wewe mwenye roho wa Mungu, alafu usijue ulimwengu wake wa roho, mkashare kila kitu, kama ni baraka mwishoni hautafika, zitavurugika. Tavurugika si kwa sababu wewe umependa zivurugike, kwa sababu ulimwengu wa marafiki zako si mzuri, utakuharibia. Ijapokuwa kibinadamu unaweza kuongea nao vizuri, ukashare nao vizuri kila kitu na ukafurahia, lakini ulimwengu wao wa roho ukawa tofauti. Ngoja nikuulize swali la kibinadamu. Wangapi wanakumbuka watoto wa familia moja wanaitwa watoto wa Adamu? Mmoja anaitwa Kaini, mmoja anaitwa Abili. Si ni tumbo moja? Mmoja alikubalika kwa Mungu akawa na roho wa Mungu. Mmoja alikataliwa na Mungu kwa njia ya sadaka, lakini akakataa kutengeneza na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa watu wawili ni marafiki, lakini ulimwengu wao ni tofauti. Ni sawa? Walikuwa watu wawili ni marafiki, wako pamoja. Walikuwaje pamoja? Walitembea pamoja. Waliomba nisindikize mpaka uwandani. Mtu wanaosindikiza kwenda pamoja ni marafiki, wamekubaliana. Lakini mmoja alikuwa na wazo la kumuua mwenzake na mmoja alikuwa na wazo la kumbariki, anajua ni mwenzangu. Wangapi wananielewa? Mnanielewa eh? Kwa hiyo Mungu hataki tushindwe kuelewa. Mungu anatupa fursa ya kutambua. Moja, Mungu akikuamini na marafiki ulionao. Nikamwambia sio kila mtu, marafiki. Sijui kama wamenipambanua hapo. Nasemea juu ya nani? Marafiki. Kama una marafiki wawili watatu unawaamini moyoni mwako na mnashare shughuli zenu, wajue maisha yako kiroho, wajue maisha yao pia kiroho. Itakusaidia hao marafiki. Maana wengine wameharibiwa vipawa vyao, wengine wameharibiwa karama zao kupitia nani? Kupitia marafiki. Sasa Habili alikuwa na kipawa cha kutoa na anatoa sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mwenzake amekataliwa, Alafu anakataa kutengeneza. Hataki kutengeneza. Hata kama Mungu alimjilia, Mungu anamwambia hivi, ukifanya vyema hutapata kibali. Maanake Mungu alitaka atengeneze apate nini? Kibali. Yeye akakataa. Alafu roho ya uaji iko ndani yake. Sasa swali, alienda kumuua hajamuua? Alipomuua. Leo hii hawauawi kama Habili, maana wanajua serikali ipo, watu wapo, watakukamata. Leo wanauawa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana Warumi anasema hivi, tunauawa kama kondoo usiku na mchana. Kama mnauawa usiku na mchana, kinachouawa nini? Ni kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na upande mwingine anasema wengine wanatembea kama kondoo, lakini ndani yao ni mwimba mwitu mkali. Umesomaga hayo maneno? Anasema ndani yao wanatembea kama kondoo, lakini ndani yao ni nini? Mbwa mwitu. Sasa anaposema ndani yao, maana yake roho zao zimebeba nini? Naelewa na Mungu? Ndani yao wamebeba nini? Kwa hiyo kama na wao wana kusudi la Mungu bila kujali dini yake, bila kujali mlango wa dini yake, kama ndani yao wana hofu ya Mungu, akawa rafiki yako, utakwenda. Kama ndani yake kuna kitu kibaya ambacho ndani yake kama kiko kitu kibaya, lakini kwenye mdomo ananena mema, ni ole wako. Mungu ataahidi baraka, zitauawa na rafiki. Ama anajua ama hajui, inategemea amebeba nini kwenye ulimwengu wake wa nini? Wa roho. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Wewe nisikilize polepole, itakusaidia. Kwa nini? Mungu anapokuamini anakufunulia siri ili wewe usikamatwe. Mungu anapokupenda anakufunulia nini? Kwa sababu umekuwa rafiki yake. Siku moja Yesu anatembea, nafikiri kwenye kitabu cha Mathayo 16, anatembea hivi, alafu anawaambia hivi wanafunzi wake, jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Nakumbuka? Jihadharini na nini? Na chachu ya nini? Ya Mafarisayo. Chachu ni kitu kinachochachusha. Anasema jihadharini na chachu ya nini? Ya Mafarisayo. Wakaanza kushindana wenyewe. Wakaanza kusema labda kwa sababu tumesahau kuchukua mikate. Labda, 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 labda. Hebu ngoja tusome neno hilo, uende ukaelewa kitu fulani. Ambao ninamaanisha nini? Namaanisha Mungu anapotufundisha juu ya hii, maana yake anataka kukukamilisha. Kusiwepo na roho ya uongo, ya udanganyifu itakayokupitia kwenye ulimwengu wa roho kwa mtu awaye yote. Haleluya. Maana adui amebuni mbinu zingine za kulikamata kanisa la Kristo. Mathayo 16 mstari wa 5 anasema hivi. 16 Mathayo mstari wa 5. Nao wanafunzi wake wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Sasa angalia Yesu alichosema. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya nini? Chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wenye imani chache, kwa sababu hamna mikate? Hamjafahamu bado? Wala hamkumbuki ile mikate mitano na wale 5,000 na vikapu vingapi vilivyookota ama mlivyookota? Wala ile mikate 7 kwa wale 4,000 na makanda mangapi mliyaokota? Iweje hamkufahamu ya kuwa ni kwa sababu ya mkate naliwaambia? Si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya nini? Ya Mafarisayo na nini? Na Masadukayo. Ndipo wakang'amua, sema wakafahamu. Kufahamu manake wanapata ufunuo, wakang'amua. Ndipo wakafahamu ya kuwa hakuwaambia wajilinde na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na nini? Sasa mtu anayekukaribia na kukufundisha, maana yake anaweza kaachilia kitu kizuri ama kibaya. Ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha kwao, si ndio? Yesu aliona kwenye ulimwengu wa roho kwamba kundi lake linatafutwa na adui shetani. Sasa anapolitafuta kundi la Mungu, kwa hiyo shetani anataka kutumia mbinu ipi, njia ipi ili alikamate.
Yesu kipindi hicho akawafundisha, jihadharini na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Wakaanza kusema labda kwa sababu tumesahau Mungu anaongea katika roho, wao wanaleta kwenye mwili. Kama sasa ambao naanza kukufundisha, wewe unakaa kwenye mwili, unaanza kusema rafiki yangu ni nani? Rafiki yangu ni nani? Wewe. Sikiliza. Na wao naye hivyo hivyo wakapata shida. Mwisho ndipo wakatambua kumbe wajihadhari na mafundisho. Kwa hiyo ina maana kwenye ulimwengu wa roho, namna kuwakamata kanisa au namna kuwakamata hao Mafarisayo, walikuwa wamepanga adui kuwatumia kwa namna kama wanafundisha neno la Mungu, lakini kwa kweli ilikuwa kutaka kuja kukamata nafsi za watu. Sasa hata sasa Mungu anapolipenda kanisa na anaona linaenda vizuri, kuna vitu anakutengenezea ambavyo kamwe hautashindwa. Mojawapo, jihadhari na marafiki ambao hujawajua katika maisha yako ya kiroho ama maisha yao ya kiroho wakoje. Kama Habili alitumiwa na adui akamchukua kama ndugu, na mdogo wake akasema basi twende unisindikize Bwana. Yamkini maongezi yalipita hapo, lakini anambia wewe huniamini Bwana, tena wewe una kibali kwa Mungu, si twende unisindikize. Wakaenda, lakini mwisho alienda kumfanyaje? Alienda kumuua. Kwa hiyo kanisa linapotembea vizuri na Mungu, Mungu analipa tahadhari. Anataka kuliimarisha ili inapotokea roho hiyo hata kwa mtu unaitambua, na ukitambua haiwezi kukushika tena. Haleluya. Haleluya. Kama zamani shetani alitumia nyoka akaenda kuongea na mwanadamu, leo watu wangapi wanaweza kutumiwa? Lakini hiyo sio shida. Mungu anatahadharisha juu ya marafiki. Lazima utaomba kuombea marafiki zako ili kuwatambua katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimekuambia wengine wameharibiwa vipao vyao na karama zao kupitia marafiki. Wengi wameharibiwa uchumi wao kupitia marafiki. Wengine wameharibiwa watoto wao kupitia marafiki. Kwa kukaa na watu ambao huwajui katika ulimwengu wao wa roho, wao unafikiri anakupenda, kumbe anaharibu kizazi chako. Utasoma Biblia utaona, utashangaa sana. Utaona Biblia ni ajabu sana. Kuna watu leo ni vijana wakubwa leo, lakini walikuwa watoto. Wazazi wao walifanya urafiki na watu hawa, wakajifanya ni marafiki wa nyumbani kwako, na mkakaa nao mkaambizana siri, kumbe wao kwenye ulimwengu wa roho ni kama wapelelezi, wakaharibu familia yako kabisa, familia ikaharibiwa. Wengine leo wamekuwa vijana wakubwa, na wengine leo wameoa, lakini wacheki maisha yao kwa sababu wameharibiwa tangu utoto. Sikiliza, wale ni kama wanaharibiwa msingi. Tatizo nini? Mzazi hakuelewa adui atatumia njia gani kuja kuharibu kizazi chake. Umeelewa kitu nasema? Angalia familia nyingi, wale wazazi wamewafunda watoto wao vizuri, lakini angalia waliowakaribia, mpaka watu wasema jamani, angejua mtu huyu si mzuri. Si unasikiaga hivyo? Hey, wanadamu hawa ambao wengine wameokoka, wengine hawajaokoka, wengine hawana Mungu, wanaelewa hata mazingira ya mtu kama ni mzuri wanajua. Boma fulani kama sio wazuri wanajua. Kwa nakuja wote wanasema jamani, jamani, baba huyu angejua huyu mtu mbaya, angejua. Wanasema kwa kuwa wao wanatembea basi sisi hatuingizi neno. Sasa wale kwenye ulimwengu wa roho hawakukaribii kwa sababu wanakupenda, wanakukaribia, wanapanda mapando yao. Wakishayapanda yataota mbeleni, baadaye hawana urafiki na wewe. Baadaye angalia kizazi chao, angalia watoto wao, wanakuwa katika uharibifu. Wanaweza hata wakaolewa au wakaoa, lakini katika uharibifu. Ndio maana angalia watu wengi, hata wazazi wao ni nafuu maisha yao kuliko watoto wao. Ni sawa si sawa? Unaanza kusema heri maisha ya wazazi wake kuliko watoto. Watoto wameharibika, hawana msaada. Lakini unaweza kuwalaumu hao watoto sasa hivi hata kama wameoa au wameolewa ama wamekuwa vijana wakubwa. Lakini source yao unakuta maadui, maagenti walikuja kama marafiki kukaa na wazazi, na wazazi hawakujua. Sasa kanisa, wewe ambao Mungu ametupenda, Mungu anatutaarifu ili tutakapoomba na kutubu hiyo roho iharibike, wewe ubaki salama na uzazi wako na watoto wako na familia yako. Haleluya. Na vitu kama hivi shetani anazuia watu wasije wakasikia. Maana Mungu anapofikisha kiwango hicho, sikiliza, Unapokwenda kutoka, my friend, unatoka kweli kweli. Na ukitoka hakuna anayeweza kukuzuilia. Sasa vitu hivi shetani hataki. Shetani anataka asema, sasa vitu nilipotangaza hivi, ulimwengu wa roho anaanza kusema, sasa ina maana tusikae na watu, tutakaa na hata kabla hajanisikiliza. Shetani anaanza kuweweseka. Anaanza kuzuia watu. Na kumwambia hapa hazuiliwi mtu. Kwa sababu watu usipomwelewa mtu katika ulimwengu wa roho akawa rafiki. Mimi sijasema jirani, sijasema kuna ndugu anaweza akawa ndugu yako lakini sio rafiki yako. So unajua? Kuna watu ambao ni ndugu yako lakini umwambii mambo yako. Sio ni kweli? Maana sio rafiki. Mimi naongelea rafiki. Sio kama umenielewa. Mimi siongelee kila mtu. Naongelea rafiki. Naweza nikakutana na majirani zangu nikamwagiza, naenda mjini bwana, ukija bwana nijie na kitu fulani. Takurudishia lako. Au uko mjini bwana niletee kitu fulani. Huyo sio rafiki, huyo ni jirani. Si ni sawa yana? Au ni mtu ninayemfahamu. Bwana wewe utapita utaelekea, nipelekee mzigo hapo nyumbani bwana. Au una mizigo? Hapana, tapita tu bwana, takupe gonga tu hapo wape watoto kitu fulani. Huyo ni mtu tunafahamiana. Si naongelea rafiki. Hebu sema amina taratibu kama unanielewa. Naongelea nani jamani? Rafiki. Maana unaweza kutafsiriwa haraka, wanasema sasa ina maana sisi tuliokoka tukatae watu, tukatae watu. Sitaki ushetani huo. Sifundishi namna hiyo. Mwambie shetani ondoka kwenye masikio yangu, maana madhabahu haifundishi hivyo. Nafundisha rafiki ambao umebobea naye. Sawa jamani? Unabobea naye kibiashara, umebobea naye kirafiki, unatembea naye, unabobea naye kumwambia siri zako. Lazima umjue katika ulimwengu wa roho yeye yukoje, ili kuendelea kwako kuwa salama. Kuna marafiki wengine Mungu atakupa wako kama akina Daudi na Jonathan. Si tunawasomaga kwenye Biblia? Daudi na Jonathan walikuwa ni marafiki. Ijapokuwa Daudi na baba yake Jonathan ambao ni mzee Sauli alikuwa ni adui. Na Daudi alimjua Sauli ni adui, anataka kumuua. Kwa hiyo alipotambua, Daudi hakuuawa. Swali, asingetambua angeuawa, hata kama Mungu amemtia mafuta aje kuwa mfalme wa nini? Wa Israeli. Kwa hiyo leo wanauawa vipawa vyao. Ghafla CV zako, kazi yako. Wengi wao wanakaa kama rafiki. Usipomjua kwenye ulimwengu wa roho, kumbe amebeba nini? Anakuvurugia njia zako kwenye ulimwengu wako wa roho. Baadaye tajiri anakukataa. Na kisha kukataa, unaona mtu huyo urafiki unaisha na wewe. Wengi wao tunasemaga kwamba si kwa sababu alinipenda, kwa sababu nilikuwa na kitu. Sasa amejua sina kitu, basi ameniacha. Wewe sio hiyo. Wewe hukujua mtu huyu alikuja kwenye ulimwengu wa roho, aliona nini kwako. Akapambana na hiyo roho akiwa karibu na wewe. Ilipomaliza kazi na wewe umeharibiwa, haina kazi kwako. Anaondolewa kutafuta mwingine anayesumbua. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Watu wengi wameumizwa namna hiyo. Una kibali kikubwa kwa bosi, agent anatafutwa, anajifanya kuwa rafiki. Hata watoto wetu kwenye vio, watoto wetu kwenye shule, ka agent ka kike au ka kiume kalioandaliwa na kuzimu, labda wazazi wao ni maagenti ama kenyewe kamekamatwa na kuzimu wakakubaliana nao, kamekamatwa. Kwa hiyo wanaangalia nani ana nyota ya kusoma shuleni, nani anayefaulu, anayechukua namba 1, namba 2, namba 3, nani kanasumbua. Wanasema huyu kale katoto kwa mtakatifu fulani, kwa mtu fulani. Wanasema haka lazima tukanyang'anye. Sasa namna kukanyang'anya, wanaambatanishwa, kanakuja kanajifanya kama nisaidie masomo, nisaidie hesabu hii, mimi sijajua, hebu nisaidie swali hili, nisaidie. Sasa na watoto wetu kwa kuwa hawajui, wanajua tuko class moja, huyu ni classmate wangu, tuko pamoja. Yeye hajui kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na wazazi wake hawajui kumwombea mtoto wake kwenye masomo yao. Na walimu naye hawajui hiyo, wao wanajua tu pokea hela, fundisha toto, litoke zero, litoke lifaulu. Lakini siku hizi afadhali wanawachachafia kwa sababu ili shule zipate nini? Majina. Wakifeli mara 3 mara 4, shule hiyo haiwezi kupata watu. Lakini pamoja na hayo, mimi nataka wafaulu pia kwa ajili ya kuombea angalau na watoto wale. Ndipo utaelewa Maana kale kanasogezwa na kuzimu, kanakaa. Nisaidie, nisaidie, kanakuwa karafiki. Kwa hiyo saa nyingine nasema mimi nimepewa hela, kananunua labda vitu fulani, kananunua chakula, kananunua nini, nategemea kama wako hosteli ama wako mahali popote, kanamsaidia. Kumbe vile vitu vimenuiziwa na nguvu ya giza. Anapopewa kumbe tayari anaeletewa kitu kingine. Anapokula ghafla ufahamu ule mtoto anaanza kufutika. Tayari kwenye ulimwengu wa roho wanachukua hicho kipaji. Kipaji ni kipawa kinachoonekana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo wanapomnyang'anya hicho kipaji au kipawa cha ufahamu, basi linabaki tu. Akifanya hesabu, alikuwa wa kwanza, anakuwa wa 28, anakuwa wa 50, anakuwa wa mwisho. Wazazi naye wakienda sema, siku hizi unawaza nini? Umekuwa mkubwa unawaza nini? Unawaza kuolewa? Eh? Unawaza nini? Wanampa maneno mazito, wanampa maneno magumu. Haleluya. Wewe unaona tunaombaga hapa, alafu nakuta binti wa mtu, kijana wa watu, anasema ile liroho liko ndani yake, wanawaachiaga watu liroho. Anasema sisi watoto wetu wanatajirika, ama sisi tunatajirika na nyota yake. Huyu alikuwa ni msomi, huyu alikuwa hivi, tumemnyang'anya, watoto wetu ndio wanasoma. Umesikiaga hivyo vitu? Umesikiaga hivyo vitu? Wanachukuliwaje? Urafiki. Anajifanya rafiki, ananyenyekea, hata ukimkanyaga anasema jamani, najua wewe unanisaidia jamani. Yaani anajifanya mpumbavu mwisho mwanzo, ili apate moyo wako. Na wewe sasa huombi katika ulimwengu wa roho. Wazazi nayo hawaombi juu ya watoto kwenye ulimwengu wa roho. Hawajui hivyo. Mwisho inatokea nini? Wakishanyang'anywa hicho, urafiki unaisha. Hata akimfuata kimwili atamtukana, anambia kwenda zako. Kwani ulinisaidia suli? Kwani si nilikuomba? Kama ulinisaidia sasa unataka nini? Si nimeshajua unataka tena nini? Hataki tena. Maana kazi aliyotumwa amefanyaje? Amemaliza. Basi watoto wengi wamekuwa failure kwa njia hiyo. Watoto wengi wetu wanakwenda vyuo vikuu, wanaharibiwa, wanaondolewa ule uaminifu, wanaondolewa hizo nyota zao, wanaachiwa roho za zinaa, wanaachiwa roho za kuharibu, na wanashindwa kujizuia. Bado anaanza kukuma hili litoto hili, haya sijui yamekwaje, sijui nani limelogwa. Na wewe mzazi nao unaenda kushindilia maneno magumu. Leo utakapoomba rehema kwa watoto wako, kizazi chako kitakaa sawa sawa. Kila mtu kiangalia ameharibikiwa mahali, usiangalie kimwili. Kama wewe ni Mkristo, rudisha kiroho, ndipo utaelewa. Na vita vyako itakuwa ni rahisi sana Mungu kukusaidia. Kwa hiyo watoto wengi wameharibiwa hivyo. Na sasa leo wamekuwa ni vijana wakubwa kama nilivyosema, na wengine wameoa, wengine wameolewa, lakini waliharibiwa njia na wazazi wao, kwa wazazi wao kukaa na watu ambao hawakuwajua katika ulimwengu wao wa kiroho, watu hao ni wa namna gani. Hawajui utendaji wa shetani ni wa namna gani. Matoto yakaachiwa dharau. Kumbe ameshaharibiwa njia zake, mlango wake ulitokana na wazazi. Wengine wakaja kuharibu kwa chakula. Sema chakula. Ndio maana Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe nini? Chakula. Akiwa na kiu mpe nini? Maji ya kunywa, si ndio? Anasema utampalia makaa ya moto wapi? Maana yake hapo anafundisha juu ya kusamehe. Hata kama umemjua adui yako, msamehe, mwachilie. Lakini akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe. Lakini Biblia haisemi hivi, adui yako wewe ukiwa na njaa nenda kula kwa adui yako. Inasemaga hivi. Sasa swali, utamjuaje kwenye ulimwengu wa roho? Usipomjua watakuulia vipawa vyako. Unakuwa unapewa tu chakula unakufa. Kifo kinachoongelewa cha kwanza, haufi kibinadamu. Unauawa vitu vya kimungu ndani yako. Kama dukani unakaaga dukani, una wateja wengi wanatoka wilayani, vijijini, mikoani. Wakishuka tu mjini pap, wananyoka duka lako. Na wakati maduka yako elfu ngapi, lakini wananyoka la kwako. Wanasema huyu mama, huyu baba, hawa watu ni waaminifu bwana. Hata ukimwachia milioni kadhaa, ni waaminifu. Funga mzigo wangu hapa, funga, nataka hichi, anaandika. Nataka na hichi, nataka na hichi, nataka na hichi. Mteja amekuja, pole na safari, karibu jamani, nataka na hichi, nataka na hichi. Sasa naenda mahali fulani, nikuta mizigo yangu imefungwa. Hakuna shida. Na anafungiwa vile vile. Na chenchi narudi. Mtu yule ameaminiwa, ana kipawa cha uaminifu, Ana kipawa cha kufanya biashara, ana kipawa cha kuvuta watu. Sasa usikiri watu watapenda. Wengine watajifanya wanapenda kujifunza biashara na wewe. Angalau jamani nifundishe kidogo. Kumbe ni agent. Usipomuelewa kwenye ulimwengu wa roho atakuja kukuvuruga. Akikuvuruga kwenye ulimwengu wa roho anahama. Tena ndio wa kwanza anaenda kukusema vibaya. Baadaye hata ukiwapigia simu wale wateja waliokuwa wanatiririka, wanaweza hata wakakutukana. Naambia unatufuatilia, tuna deni na wewe. Si tunaletaga hela yetu, sio tusubiri, hatuji. Haijawahi kutokea watu wengine hivyo. Sasa kanisa linapoinuliwa na Mungu, vitu hivi Mungu anaanza kutoa tahadhari. Naongelea juu ya marafiki, mimi siongelee juu ya kila mtu. Na mimi nakaa na kila mtu, awe ameokoka awe hajaokoka, awe ni Mkristo awe sio Mkristo. Nina watu na wananifahamu. Wengine nimekaa nao, nimefanya nao kazi, wengine nimesoma nao, wengine ni majirani, wengine nakaa nao. Jioni natokaga hapo nje, watu wananipita, jirani upo? Bebe. Tunaongea, tunasalimiana, basi wanaenda makwao, tunafurahi. Kwa hiyo sisemi wale ni marafiki. Na watu kama ambao na mimi najulikana na watu wengine, lakini naongelea juu ya marafiki. Marafiki ambao watu wengine wamefanya marafiki bila kuwajua ulimwengu wao wa roho. Wanakaa nao mpaka kwenye baa. Hata kumshuhudia Yesu anaokoa, anaogopa kwa sababu saa nyingine wanashare uongo. Akisengenya na yeye anaingilia hapo hapo. Sasa wamekuziba pumzi ya kufanyaje? Hata kumwambia Yesu ni Bwana. Lakini Jumapili wako kanisani. Sasa usipoangalia ulimwengu wao wa roho ukoje, hao ndio watakuharibia njia yako ya kiroho Mungu aliyokusudia. Mimi sijasema hao ni wabaya. Mimi nasema ikiwa wao wana connection fulani ulimwengu wao wa roho, wanaweza kuja kukuharibia wakoko. Jambo lingine ninalotaka kusema, watu wengi wanategewa vitu vibaya, hata kama ni vyakula vya kufisha, wanategewa kupitia marafiki. Lengo lake kama ni mtu wa rohoni, unauawa kile kipawa, unauawa ile huduma. Kwa watu wabaya wanaojifanya marafiki wakakulisha vitu vya kufisha. Israeli walikoswa kwa namna zote, lakini walikuja kuuawa kwenye chakula. Mtu anayekutafuta saa ingine, kuna wale ambao wamewapenda ni rafiki zako, lakini kuna wale ambao watajifanya kutaka urafiki, kumbe ametarget ulimwengu wako wa roho, anaona una kitu gani. Sijui kama unanishika. Watu wengi wameharibiwa biashara zao hivyo, wameharibiwa elimu zao hivyo, wameharibiwa ndoa zao hivyo. Takupa na mifano. Hebu angalia kitabu cha Hesabu sura ya 25. Si tunajifunza jamani, tunaweka msingi. Naweka msingi uelewe vitu hivi, vitakusaidia sana. Sasa hata chakula, sikiliza, naelezea juu ya marafiki, sio kila mtu. Juu ya nini ndugu zangu? Marafiki. Na Mungu anataka uwaelewe katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Basi unaweza kwenda kwa mtu yeyote tu, ndio maana tunaingia hotelini, tunaingia kwa mama ntilie na kula. Kitabu cha Hesabu sura 25. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hawa ni watu walikuwa wanatembea na Mungu. Walikamatiwa wapi? Na Mungu alikuwa na wao. Unaweza sema na mimi nimejaa Roho Mtakatifu natembea na Mungu, utakamatiwa wapi? Biblia inasema hata tukila vitu vya kufisha havitafanyaje? Havitatudhuru. Havitakudhuru kama Mungu hajakupa tahadhari. Umeelewa kitu nimesema? Havitakudhuru ikiwa Mungu hajakupa nini? Tahadhari. Ukategeshewa tu basi ukala, nia yako ni njema na we hukupewa tahadhari na Mungu kwa njia ya ndoto kama Suleiman ama kama Abraham ama kwa njia ya maono kama Musa, ama kama Petro, hujapewa tahadhari yoyote. Kila vitu ya kudhuru Mungu atakutetea. Lakini ukipewa tahadhari mojawapo kama inayokufundisha, ala mtu akajifanya rafiki akakulisha kitu cha kufisha, ataharibu kila kitu kwenye roho yako. Maana hujaelewa katika ulimwengu wa dini wa roho. Ninaelezea juu ya marafiki. Si ni sawa? Sasa angalia Hesabu 25 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, nasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Sasa utakuja kugundua kwa nini wanazini na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Waliowachinjia nini? Mizimu yao. Watu wakala chakula. Watu wakala nini? Chakula. Wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baal-Peori. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Umeona hiyo kitu? Hao watu walikamatwaje? Chakula. Sema chakula. Sema chakula. Alafu wale watu waliwaalika. Mtu anayekualika mnachuki naye ni kama rafiki. Jamani si twende. Jamani twende, eti ni mbesi yetu hii. Huku kwetu tunaitaga sengine mbesi. Natoa tu mfano. Haimaanishi kwenda kwenye mbesi ndio mbaya. Natoa tu mfano. Si ndio? Si ni sawa? Twende basi. Kwa hiyo wakabembelezana, wakajipanga, si utusindikize. Hao wakaondoka. Nini jamani, tunaenda kutoa sadaka. Kumbe wanaenda kutoa kwenye miungu yao. Biblia inasema miungu sio Mungu. Na Israeli ni taifa la nani? La Mungu. Wana Mungu ndani yao. Lakini wakaalikwa. Mtu anayekualika si ni ushirika mzuri? Wakaalikwa wakaenda. Tatizo wakaenda kwa kutana na chakula. Kwetu kule tunaita shonga. Lakini hiyo chakula kimeandaliwa kwa mlango wa nini? Wa mizimu, miungu. Kula sio shida. Wakala. Vitu vya rohoni vikafanyaje? Kwisha. Wakaachiwa roho za zinaa, wakaachiliwa uharibifu, wakaachiwa. Kwa hiyo kila kitu alicho Mungu alichokipanda kikaharibika. Jaribu kufikiri. Alafu mstari wa 3 anasema wakajiunganisha na Baal-Peori, ambayo ilikuwa ndio msima Mungu wa wakati ule wa hao watu. Kumbe ukilishwa vitu vya kufisha ambavyo vimenenewa kuzimu, vinaweza tayari si tu kukuharibia vipawa na karama zako na vipawa vyako. Ukikishaharibiwa tayari kwenye ulimwengu wa roho umeunganishwa, sema kusajiliwa. Basi hata kama unakuja kanisani, ulimwengu wa roho umesajiliwa na kitu kingine. Angalia, walipokula wakasujudia miungu yao. Biblia inasema Israeli ikajiunganisha na Baal-Peori. Haijasema wakajiunganisha na Mungu aliye hai. Wakajiunganisha na nini? Kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tayari umetekwa na hukujua urafiki ule kwenye ulimwengu wa roho. Ulipokila hiyo chakula tayari ukafanyaje? Automatically ukajiunganisha. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wewe ni wa kwao. Sijui kama unanielewa. Umeelewa kitu nimesema? Lakini naweza. Kwa hiyo maana yake nini? Walipokula hivi vyakula, kwa sababu imeandaliwa na kuzimu, wakaondolewa ndani yao Mungu wao wa kweli. Kwa hiyo miungu yao ndio ikawakamata. Kwenye ulimwengu wa mwili unakuja kanisani, ulimwengu wa roho unatumikia kitu kingine. Maana kushindana kwetu si ulimwengu wa damu na nyama, ni kwa ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo ukipinduliwa na mitego ile ikakukamata, automatically ukajikuta wewe ni ulimwengu wa nini? Mwingine. Sema amina kama unanielewa. Uelewe. Unapofanya kitu lazima unafikiri mara mbili. Mungu nisaidie hapa, uko na mimi au rafiki nilionaye huyu, hata kama tunafanya naye biashara, Baba kwako namuonaje juu ya baraka zangu? Mungu akwambia hapa ni tiki, endelea, hata kama haingii kanisani kwako, lakini unaona kwenye ulimwengu wa roho hana shida. Mungu anakuambia endelea naye. Nakwambia unapofanya unaendelea kupeta tu, unapeta tu, maana ulimwengu wa roho hauwekwi kizuizi. Lakini Mungu akikwambia huyu hapana, saa nyingine kama sijakufundisha hii, hata kama Mungu akikutokezea kwa namna nyingine anasema haya ni mashetani tu. Kumbe Mungu anambia ase hii kitu, huyu mtu sio mbaya, ulimwengu wake wa roho ndio nini? Umeingiliwa. Sasa kama umeingiliwa, frequency yake na ya kwako itaingiliwa. Biblia inasema mtatembeaje wawili msipopatana? Tembea na kipofu utatumbukia wote, hata kama wewe ulikuwa sio kipofu. Ndio kanuni ya Biblia. Tembea na mwenye hekima utakuwa na hekima, hata kama huna hekima itakuja ndani yako. Ndio kanuni ya Biblia. Wewe unasema nitapangua takataka, sawa. Mtambua rafiki yako kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Itakusaidia Familia yako kukua vizuri, itakusaidia kilichoahidiwa na Mungu kikae, itakusaidia kwenye kiti chako ulichokaa pasipo kusumbuliwa na mtu yeyote. Watu wengi adui aliwaleta watu kama marafiki, wakawaharibia hata na ndoa zao, wakaharibiwa waume zao, wakaharibiwa wake zao. Methali sura 23, tusome hapo, utaona hivi vitu tunavyoongelea vitakusaidia sana. Methali 23 mstari wa 3, mstari wa 6 na mstari wa 7b na wa 8. Biblia inasema hivi: usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Mtu anaweza kajifanya rafiki akakuandalia chakula, hicho chakula kakidenea katika roho. Kwa nini? Yeye ameona kipawa ulichobeba, yeye ameona kitu gani kilicho ndani yako. Yeye kwa sababu ana muunganiko kwenye ulimwengu wa roho akakinenea, lakini ni chakula na kubembeleza kula, lakini cha hila. Sasa angalia chakula cha hila kina nini? Si kwamba si chakula, ni chakula, lakini hapo kinakuwa cha nini? Cha hila. Twende mstari wa 7b, wa 6, sorry, 6. Usile mkate wa mtu mwenye husuda. Usile mkate wa mtu mwenye nini? Husuda ni nini? Chuki. Maana yake anakuchukia, kuna kitu umebeba ambacho we hujui. Yeye amekichukia na we hutaki kumjua kwenye ulimwengu wake wa nini? Wa roho. Anakuchekea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ndivyo ambavyo watu wenye husuda wameua vipaji vya watu wa namna hiyo. Na watu wengi makanisa ya kiroho waliuawa vitu vyao vya kiroho kwa namna hiyo tu. Mstari wa 6, usile mkate wa mtu mwenye nini jamani? Husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Hapa ni vyakula, lakini vya nini? Vya anasa. Mstari wa 7b nasema hivi, akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja na wewe. Oh. Anakwambia haya, karibu kula jamani, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja na. Sasa kama haui pamoja na wewe, moyo wake uko pamoja na nani? Kwani anakukaribisha, anatafuta nini? Watu wengi wameharibiwa vipawa vyao hivyo. Watu wengi wameharibiwa huduma zao hivyo. Watu wengi wameharibiwa miujiza yao ambayo Mungu aliahidi. Watu wengi wameharibiwa namna hiyo. Wameharibiwa ujana wao, wameharibiwa ndoa zao, wanalishwa vyakula ambao vimetengenezwa kuzimu. Vinatengenezaje kuzimu sumbe? Sikiliza, vinatengenezaje? Roho ile inaitwa kutoka kuzimu inaingia ndani ya hiyo chakula. Ikishaingia ndani ya hiyo chakula kimenuiziwa. Kwa hiyo kila unaona ni chakula, lakini ni spirit na ina kazi maalum. Kama una kipawa cha kuimba ndio kinapigwa. Kama una kipawa cha kupata fedha unapigwa. Sio kila mtu amekuja kubaki na deni alikuwa hana akili ya kutafuta hela. Asikia anafahamu. Mtu unafanya biashara inaenda, leo imeendaje? Angalia marafiki ulioambatana nao. Na wengi utawajua tu, twende tule, twende tule, njoo kula, njoo. Atakupembeleza kila namna. Saa nyingine Mungu anakusaidia moyo wako unakataa. Ukikataa mara mbili unasema leo naye nikikataa itaonekana mimi si rafiki yake. Moyo unakataa kabisa, unaenda tu kama kondoo anaenda machinjioni. Lakini sikutaka bwana wewe, hata juzi ulikataa, mimi ni mchawi wako au? Mwambie inawezekana. Kama moyo unakataa, alafu anakuambia, hey, mbona unakataa? Mimi ni mchawi wako. Mwambie ulijuaje? Inawezekana. Akija kwambia umeniambia mchawi, sema wewe umesema hivi, mimi ni mchawi wako au? Nikakwambia inawezekana. Kwa nini unaniforce? Watu wengi hasa watu wa kiroho hawajajua jinsi ambao maisha yao yanauawa. Kuna watu walikaga wakawa wa kiroho na Mungu akawatumia, lakini walikuja kuuawa kwa vyakula. Kuzimu inaandaa tu roho hiyo na nuiziwa, wanakuja kula kwisha. Vijana wengi wasomi, vijana wengi waliochukua nafasi, watu wengi waliofanya, wanakuja kufukuzwa kama aibu. Hata wakikutana mtaani amekuwa aibu. Mtu ambaye alikuwa labda amepanda ngazi kiasi fulani, maisha naye yameenda, alafu anarudishwa mpaka kwenye soli. Niambie mtu kama huyo anatamani hata afe. Umesoma mstari wa pili? Sio kwamba moyo wake hauendani na wewe, maana yake tu anataka wewe uharibike. Sijui kama tuko sawa. Tuko sawa sawa. Angalia ule mstari wa ngapi? Wa 8. Tonge lile ulilokula utalitapika.
Sasa angalia maneno ya mwisho 8b. Na maneno yako matamu yatafanyaje? Yatakupotea. Maana yake kibali cha kimungu ndani yako kitaondoka. Maneno yale matamu yatakupotea. Kibali Mungu alichokuwekea kitapotea. Kisha unabaki unasema, unajuaga Mungu aliniambiaga kabisa. Unajuaga niliona hivi kabisa. Unajuaga. Hiyo ni hadithi ya Abunuwasi. Shetani anapugiza mkia hapo. Anasema hata Adamu na Eva Mungu wao aliwapa maono, lakini hawajajua mimi nilikuja mwenyewe. Nikamwambia kula hii tunda tu. Angalia, chakula kiliua huduma ya mtu wa kwanza. Shetani alimshinda. Ukija kwenye ulimwengu katika jina la Yesu na kunyamazisha kimya. Shetani anasema nayeyuka baba, nayeyuka, nayeyuka. Kwa jina la Yesu toweka. Haya ya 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 baba baba baba. Anasema shonga sasa, njoo. Njoo kwa mlo. Kwa mlo Adamu wako wawili tu dunia hii, mtu na mke wake, wawili tu. Leo tuko wangapi? Watu wangapi wanauawa kwa chakula? Kipindi wako wawili tu waliuawa na chakula. Matunda si ni chakula? Kaambia yule uliambiwa usile ndio utakula. Na kwani Mungu sheria kwanza anamwambia mwanadamu usile. Ukiweka agano na Mungu, linda chakula. Kwa watu ambao wanakufanya marafiki. Wewe ngoja nikwambie bwana, si tu mambo ya kiroho. Hata ukiinuliwa wewe umeonaga hata viongozi wengine, watu wengine kule wanapeana sumu. Si umesikiaga? Kwa nini? Kuzimu anasema wewe toka nafasi na kuua. Kwa nini? Mlo. Wengine walijifanya wanataka kuoa au kuolewa. Wakafanya urafiki. Walipofika wakajua wakamaliza kwenye ulimwengu wa roho, anakutukana katika mwili. Ambaye chumba gani kwenda? Mtu yule anaumia roho, kutoka hapo haolewi, haoi. Tutakapomaliza siku hii ya tatu ndio utakuwa mwanzo wa Mungu kukutoa, maana marafiki hawatakuweza. Sema amina. Sema amina. Nakwambia hakika tumemaliza kujenga nyumba ya mama kule kijijini na tukaisimamia kwa uaminifu. Tumemaliza, tunarudi mjini. Siku hiyo wakaja watu wengine, wanakaja wanasema Mungu amesema na sisi tunakupa nyumba mjini. Wapi? Pale ICC kwa juu yake. Zile zilikuwa kota za serikali. Wao walizinunua siku nyingi. Wakasema tumesikia rohoni kwa muujiza Mungu aliyotufanyia, tuwape nyumba. Nikamwambia mama, huyo si ndio Mungu? Mama akaniambia tuombe. Nikamwambia na mambo ya kuomba, hebu ngoja tushukuru. Umesikia nyumba? Saa hiyo mimi nadaiwa kwa kodi huko miezi 4, kanisa hatuwezi hata kulipa. Tumepata. Alafu nikamwambia sasa, kiongozi mmoja akasema sasa kanisani utakuwa unakujaje? Unaweza kuchelewa na watu wanakutegemea. Sasa nikamwambia, na yule mtu akasema, nyinyi mtakuwa naweka gari, nakupa gari yangu ila gari na kuazima. Mtakuwa naweka tu mafuta, mnaenda mnarudi. Nikamwambia mama, Mungu si ndio huyo? Na gari napewa. Na kwenda na kurudi. Asubuhi mjumbe mmoja akatumwa na Mungu. Anakuja analia, anasema Mungu ananiambia hiyo baraka ambayo mnalazimishiwa kwenda sio mapenzi yake. Ni mlango wa adui kukukamata wewe. Kaambia mama, unaona? Unaona sasa hii inaharibiwa wewe? Karibu nikatae. Na mimi nikaingia kuomba na Mungu akaniambia hapana, huo ni mlango uliofunguliwa na adui. Sio mimi. Wale watu wamesukumwa na adui. Sio mimi, nisubiri mimi. Nikamwambia kama ni hivyo, walishaniandikia na hati ya hiyo nyumba. Na walipanga na siku waite na familia zao waje wanikabidhi. Wanatoa sadaka kwa Mungu. Nikamwambia Mungu, kama ni wewe nyamazisha hiyo kitu. Lakini kama si wewe, wakija kutangaza naichukua. Kumbe bado sijafikishwa kwenye kile. Lakini nataka niwaambie hivi, pamoja na hizo barua tulipewa zinazoonyesha kukabidhiwa, lakini kweli mpaka na leo yule mtu hajatuulizaga mpaka na sasa. Amenyamaza kimya. Kila tukimaliza huduma hii Ijumaa ya semina, kila kitu kilichoinuka juu yako kitanyamaza kimya. Na hivi muda umeisha. Lakini kuna vitu vya msingi sana ambavyo navieleza kwa faida ya roho yako.
Saa ingine kabla Mungu hajakuletea watu sahihi, adui atakuletea marafiki ambao wanatafuta kuja kukuharibia. Ukivuka hicho kivuko unapewa watu sahihi ambao nakwambia ukitembea nao unastawi. Na nitakapokuja kuomba siku ya tatu, kama vile Daudi na Jonathan, watakupa kina Jonathan ya kina Daudi, ambao katika ulimwengu wa roho utakuwa na macho yako yanaona waziwazi, utakuwa unamuona Sauli anayewinda roho yako, anawinda huduma yako, na hataweza, maana utakuwa unamuona. Simama kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Na kuzimu haipendi mafundisho haya, na ndio yaliyoua makanisa mengi ya kiroho. Yameua makanisa mengi ya roho. Unaweza kusema wanasema kila wakati unapokemea, unakemea mpaka na machawi na majenti. Wanakujaje? Kwenye ulimwengu wa roho, kama una marafiki ambao wao wamejiconnect ulimwengu wa roho bila wewe kujua, wanakufuata maisha yako. Wanapokuja kwenye madhabahu fulani, unakuta tunakemea hizo roho, kumbe zisikufuatilie. Ukitoka unakuwa nao, wamekuja kwa njia ya rafiki. Mungu anaahidi baraka kwako, ukitoka tu wanakuvurugia. Ni siri ya ajabu Mungu ambaye amenifundisha. Takusaidia. Wakati wote wa semina utakuwa unajitenga kwa toba. Kwa watu wote ambao umekutembea nao kwa kujua kutokujua, ukawa rafiki wao. Wengine ukawaamini, hukuwaona kwenye ulimwengu wa roho, hukuwajua. Utakuwa unajitenga na kutubu kwa siku zote tatu. Na ndipo mahali penye toba ndipo Mungu anakuja kufungua nafasi ya kutoa maagizo yake kwa ajili yako. Utajiri wa Mungu na utaratibu wake. Heshima ya Mungu na utaratibu wake. Ndio maana unaona nafundisha mwenzetu anakamatwa na ile nguvu ya kuzimu, naambia kwani unasema hayo? Maana kwani unafunua siri? Kutubu na kujitenga kwa kujua kutokujua na watu ambao wengine walikukaribia wakasema ni rafiki, lakini hukuwajua kwa kweli kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, nipe kuwajua. Na kama walileta madhara kupitia familia yangu, maisha yangu, basi utaendelea kutubu na kuomba rehema. Ndipo Mungu atafungua vizazi vyako na uchumi ambao waliharibu, Mungu atafungua. Ndipo Mungu ataanza kurejesha uchumi wako upya, maono yako mapya, kibali chako kipya, maongozi yake ndani yako upya. Ndio maana mimi nimeshuhudia vitu unakuta ndani yake nashuhudia, lakini unaona makosa niliyokuwa nayafanya, makosa niliyokuwa nafanya. Yamkini wakati mwingine nimekaa na watu ambao sio sahihi. Watu ambao kwenye ulimwengu wa roho, kumbe zile roho walisogezwa na adui ili kunisumbua mimi usifike kwenye hatima. Wewe unafikiri nashuhudia hivi ili labda uone makosa ya Sumbe na kuonyesha jinsi kiroho nilikuwa nashughulikiwa na kitu gani. Mungu ananipenda lakini unakuta nabanwa na kitu gani. Ndipo Mungu akaanza kuniambia jitenge na watu waliojifanya marafiki mwanangu, lakini lengo lao walisukumwa na adui ili wewe usije ukafike kwenye yale maono niliyokupa. Sikiliza, kanisa la maelfu Mungu alianza kusema mimi, baadaye akaniambia kama sivyo kanisa la maelfu ungeliona zaidi ya miaka 8 iliyopita. Jaribu kufikiri nilivyocheleweshwa. Mungu anaambia kanisa la maelfu ungeshaliona miaka 8 iliyopita, lakini adui kuzimu alikupangia watu wakajifanya marafiki, lakini kwa kweli wanatoa taarifa. Kwa hiyo kila chochote ambacho wanawaambia kutoka kwenye moyo wa nia nzuri, wao wanaenda kwa pili vibaya. Sasa wewe jaribu kufikiri, na wewe umezuiliwa muda mrefu kiasi gani? Na watu waliojifanya mawifi wa karibu, ndugu wa karibu, rafiki wa karibu. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu sura 25. Tukaona Israeli taifa la Mungu lilishikwa kwa njia ya vyakula, ambao walienda sadakani, wakaenda kutoa sadaka kwa miungu na wakakamatwa wakawajiunganisha na Baal Peori. Kuna kitu Mungu anazungumza na roho yangu. Akanambia leo hawajiunganishi sana kimwili, kimwili wachache, wengi wanaunganishwa katika roho. Wengine wamelishwa vyakula vya miungu, vya mizimu katika roho. Wanawatokewa na watu wengine waliokufa, wanapewa chakula ama wanakula pamoja. Mungu anasema agano linafanywa katika roho.
Na wengine wamelishwa. Sasa hivyo vyakula vinapolishwa, wewe unaona ni kama unakula chakula kizuri kwenye ndoto, lakini unalishwa magano ya spirit, zinakuja kukalia kwenye nafsi, zikawa zinakusumbua. Lakini wengine wamelishwa kupitia marafiki wa karibu, wakala nao, nafsi zao zikachukuliwa, zikanenewa mabaya. Ndio maana wengine nafsi zao hata wakipita maeneo wanaonekana kama wachawi. Wengine walinenewa kama wachawi, na kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako haipo, imechukuliwa, imekabidhiwa huko na wale marafiki. Kwa hiyo wewe unaonekana kwenye ulimwengu wa roho uko na wao ambao ni washirikina, na wao kama washirikina, japokuwa wameokoka, unaonekana ni mchawi. Ndio tafsiri yake, kwa sababu nafsi yako imekamatwa na wachawi, na wao wanakuwaga wachawi. Marafiki yao walifanya nao kazi pamoja, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho wamechukua nafsi yako. Walichukuaje? Ilinuiziwa vyakula mnaokula pamoja, si ni wapartnership wako? Wakala chakula bila kuwajua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakachukua nafsi yako, nafsi yako ilikapelekwa mahali wao wanapoenda kwa mganga, nafsi yako imechukuliwa. Hata kama wao wanakuja kanisani, hasa kinachotokea watu wanapokuona washirikina wadogo wanaona na wewe ni kama mchawi, hata kama unaenda kanisani. Katika jina la Yesu Kristo, wale wanaolishwa kiroho, wanaolishwa kwenye ndoto, wewe uliolishwa kwenye ndoto, wewe uliolishwa kwenye ndoto, kwa jina la Yesu Kristo, kutoka sasa Bwana anataka ufunguke kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Ng'oka hizo roho, maagano ya siri yaliyopita kwa njia ya vyakula yakakamata nafsi za watu wengi. Ng'oka, achilia nafsi za watu, achilia nafsi za watu, achilia fahamu za watu, achilia maamuzi ya watu, achilia njia za watu kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, kutoka sasa ninaungama mbele za uso wako, ninatubu mbele zako kwa ajili ya marafiki waliojiambatanisha na mimi pasipo mimi kujua. Katika ulimwengu wao wa roho, yamkini walisukumwa na maadui ili kuniharibia njia zangu za kiroho, vipawa ulivyonipa, huduma ulionipa, baraka ulizonipa na zile ulizonikusudia, wakanizuilia. Hivyo wote wa aina hiyo, Mungu, natubu mbele zako ili unifanyie njia tena, ili unifanyie njia tena, kuwatambua Bwana na kujitenga nao, na wale walio sahihi uendelee kunifungulia milango ili kustawi kwangu kuwe dhahiri Bwana, katika jina la Yesu. Jitenge kwa toba, jitenge kwa toba wakati wote. Endelea kutubu na kuomba rehema pale ambapo ulijiunganisha pasipo kujua. Ndipo na Mungu atafungua njia zako, familia yako, uchumi wako ulioharibiwa na wale wanaojifanya marafiki wakaharibu. Kuna baadhi ya miji ya watu ambao kuna paka wa kichawi. Kuna miji ambao usiku paka anakuja. Kuna baadhi ya miji ya watakatifu ambao wanamsikia paka anakuja usiku analia, na ile asubuhi sana alfajiri saa 11. Huyo ni paka wa kichawi, analia usiku, anazunguka kwenye nyumba zenu, na asubuhi ile alfajiri. Huyo sio paka wa kawaida. Na sengine anapambana, anataka kupanda kwenye ceiling board yako. Paka wa kichawi. Hiyo ni roho ya kichawi ambayo inakunenea magomvi kwenye ndoa yako. Wachawi wametumia njia hiyo ili kunena faraka kwenye ndoa yako, kunena faraka kwa watoto wako, kukuondolea amani. Usiwe mtu wa amani, uwe mtu wa kukutana na mambo magumu. Paka wa kichawi, ninakuua kwa jina la Yesu. Paka wa kichawi, paka wa kichawi, paka wa kichawi, paka wa kichawi anayezunguka kwenye anga lako, get out leo mwisho. Paka wa kichawi na kutangazia mauti. Paka wa kichawi kazi yao ni kuharibu baraka za wana wa Mungu. Kazi ya huyo paka ni kuharibu baraka za wana wa Mungu, kuharibu amani yao, kuharibu vipawa vyako, Kuharibu wokovu wako. Anaachilia chuki kwenye mji wako. Anaachilia chuki kwenye mji wako. Paka wa kichawi. Paka wa kichawi. In the mighty name of Jesus. Roho ya kichawi. Paka wa kichawi. Get out. Unaharibu njia za wana wa Mungu. Unaharibu anga la wana wa Mungu. Vunjika. Huyo paka na kutangazia mauti. Na kutangazia mauti. Get out. Wewe unaona kama nyau usiku anasumbua, kumbe ni wachawi. Hiyo roho leo inakomeshwa. Hiyo roho leo inakomeshwa. Na inafuata watu wazima kama wazee wanataka wanauawagwa na hao paka. Naona watu wazee ambao wamekuwa watu wakubwa, bado naona ghafla kifo kinatokea. Paka wa kichawi. Vunjika na mauti yako. Vunjika na mauti yako. Vunjika na mauti yako. Vunjika na mauti yako. Nasema vunjika na mauti yako. Popote ulipokaa kwenye anga la watu hawa, vunjika na mauti yako. Unaenenda watu wasifanikiwe, unaenenda kuzuia baraka, unaenenda laana, unaenenda misiba, unaenenda kukosa amani, unaenenda faraka. Vunjika. Muua yule paka wa kichawi. Muua yule paka wa kichawi kanisa. Mwangamize kabisa. Biblia inasema wala usimwache mchawi akaishi, maana yake afe. Muue kwa jina la Yesu. Muue kwa jina la Yesu. Muue hiyo roho ya kichawi. Muue atoke kwenye anga lako, atoke kwenye biashara yako, atoke kwenye biashara yako, atoke kwenye usichana wako, atoke kwenye udada wako. Kwa jina la Yesu. Ngo, yes, yes, yes. Get out. Get out. Haribu. Kamata huyo. Haribu hiyo roho. Haribu roho ya kichawi. Haribu iliyokuzuilia hatima yako. Kwa jina la Yesu. Walikuchunguza mchana, usiku wakaja kwa paka. Walikuchunguza mchana, usiku wakaja kwenye paka. Kwa jina la Yesu. Haribu hiyo roho. Haribu hiyo mauti. Get out. Haribu kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Haribu hiyo roho. Jesus. Inasababisha matukio mabaya ya watakatifu. Hiyo ni roho ya kichawi. Inanena mauti, inanena kukosa amani, inanena njia zako zifungike. Haribu hiyo roho. Jesus. Wasikamate nafsi yako tena. Wasikaribia kwenye anga lako tena. Wasikaribia kwenye huduma yako tena. Wasikaribie tena kwa watoto wako. Wasikaribie tena kwenye mji wako. Achilia moto kwenye mji wako. Achilia moto kwenye anga lako. Achilia moto kwenye hatua zako. Achilia moto kwenye ndoa yako. Jesus. Sante maana unapita kama Mungu moto lao. Sante kwa maana fadhili zako ni za milele. Karababasha karabash. Kuna mtu ambaye roho hizo zinazotembea usiku, kuna mtu ambaye amekuja hapa, mgongo wako una shida pande moja, umebebeshwa hiyo roho. Jesus, umebebeshwa roho. Yes, paka kule nyuma kwenye mgongo wako naona umebebeshwa hiyo roho, na ilikuwa inakuzuia na kuambia leo hakuna kutoka, nyamaza. Wanajaribu kujikaza, Bwana anaambia itaje tu, itaje mimi nipige. Jesus. Wakati mwingine unaona kama kitu kinakulemea, wamekukalia, unakuwa msukule wao. Get out! Get out! Mungu anafanya operation ya namna hii ili ujue kitu ambacho amekileta kwa ajili ya kanisa. Mungu hataki tena watoto wake waonewe. Mungu hataki watu wafubae pale. Na mwingine alikamatwa. Kuna mwingine amekamatwa. Goti lako la kushoto. Goti lako la kushoto. Goti lako la kushoto. Hiyo nguvu imejificha hapo. Goti lako la kushoto. Goti lako la kushoto. Hiyo nguvu imebana hapo. Get out! Achilia hilo goti. Achilia huo mguu. Out! Walikukamatisha kwenye njia panda. Wakakunenea, wakakanyaga hiyo roho.
Kwenye mguu wako kushoto kwako. Get out! Get out! Fire! Yes. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Out! Toweka kwa jina la Yesu. Usifuatilie watu hawa. Ulemavu wala mauti wala ajali waliokunenea kwenye mguu, walikaa walingojea muda ufike wa ajali. Ndio maana miguu yako wakati mwingi nimepata shida. Wanataka uvunjike hata mguu, baki pale. Roho ya ajali inaharibika sasa hivi. Inaharibika automatically. Iliyotegewa ajali, roho iliyotegewa ajali inavunjika sasa kwa nguvu ya jina la Yesu. Hautapata ajali kwa bodaboda waliotaka. Haitatokea hiyo bodaboda. Ng'oka hiyo roho ambayo imetegewa ili upande bodaboda ili wakusukume. Get out! Get out! Walitaka upande bodaboda alafu upate ajali. Hata ukianguka kidogo tu wewe ujikute wewe ndio umevunjika mguu. Get out! Ufalme huu umeharibika. Njia zao zimeharibika kwa sababu wewe umelipenda kanisa Bwana. Wewe umelipenda kanisa lako. Wewe umesema kanisa lako ni rafiki yako. Umesema unawaambia kwa sababu umekuwa marafiki sio watumwa. Baba, hawatakuwa utumwani tena. Pokea sifa na utukufu Bwana katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Kama unaumwa na kitu chochote kilichokushika, shika kifua chako kama unaumwa. Hii ni operation Mungu anafanya. Ndio utaelewa nilikuambia siku ya kwanza, Mungu anataka kulipandisha kanisa kiwango kingine cha juu. Sasa watu wanafikiri ni semina tu. Nilishakwambiaga kama Mungu hajasema na mimi siwezi kukuambia semina. Utakuja kwenye ibada tu inatosha. Lakini semina ni kwa faida yako. Vitu kama hivi ambao Mungu anakuhamisha na unaviona. Vitu kama hivi ambao shetani amebuni njia nyingine, anatembea kama paka kwenye miji ya watu. Wanakuja hapa wanakuwa huru, lakini amefanya maagano huko. Nani atavifunua vitu hivi? Ni madhabahu. Baba Mungu mtakatifu, mateso sugu, mapito sugu, magonjwa sugu, yeyote ambayo Baba utukufu umeyatamka kwenye madhabahu, ninakuomba sasa waguse watoto wako waondoke wakiwa na furaha. Waguse yaondoe mateso hayo, ikiwa kwenye uti wa mgongo, ikiwa kwenye pua za ndani, ikiwa Bwana kwenye fahamu, Baba naachilia ufahamu wako ndani yao. Ikiwa ni matumbo, Baba naachilia uzima kwenye tumbo katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya uzima. Magonjwa ondoka na mateso kutoka sasa. Usiwakaribie watu hawa, na wafungua na kuwaweka huru, huru kabisa katika jina la Yesu. Sema amina. Mpe Yesu makofi. Na ndipo utaelewa Mungu anafunua na anaambia kuna vitu ambavyo niliongea na watoto wangu, kwa nini hawafiki? Akaniambia siku ile nikasisitiza, kwa nini watoto wangu hawafiki? Nilishawaahidi. Nilishawaahidi. Mungu anaambia ngoja nitakwambia siri marafiki. Na ndio maana kanisisitiza sana, sio kila mtu. Maana shetani anataka tafsiri sema, unaona sasa sisi tuliokoka hatutaki kukaa na watu. Nikwambia marafiki. Adui ametumia njia hiyo. Usalama wako umeanza tayari. Ndipo itafika mahali ambapo unapata baraka za utumishi, za vipawa, za karama zinafanya kazi, za baraka, za nini, za future yako na kila kitu ulichonacho kinatimia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinachozuia tena. Unaweza sasa usiwe na shida, lakini nyuma unapambana na vitu vilivyo nyuma. Biblia inasema angalia ni wapi ulikoanguka, angalia ni wapi ulikoanguka ukatubu. Yamkini sasa hivi uko makilometers mengi sana, lakini Mungu anapofundisha hapa hivi anasema mwanangu, kilichozuia ni hawa walionenea, labda marafiki. Angalia sasa ni wapi ulikoanguka. Anakuambia ni marafiki. Wapi? Huku, huku waliwekaga msingi mbaya huku. Kwa hiyo tubu hapa, nafasi yako isizuiliwe kule.
Kwa hiyo endeleeni kutubu, kujitenga na kuomba rehema, alafu Mungu apate nafasi. Kama amebarikiwa sema amina.